Mbalimbali, kusanya vipuri mbalimbali kule kule. Moja, vile vipuri utavisafirisha kwa bei ndogo, kwa sababu vile vipuri utavipanga pasibaki nafasi. Gari inavyokuja unasafirisha kwa dola 1,000, 2,000. Ukisafirisha vipuri vya kuja kuunda gari, include mabati, chassis, si nini, nafasi itakuwa nusu ya nafasi ile. Kwenye merikebu kinachoangaliwa ni nafasi. Kwenye meli kinachoangaliwa nini? Ni nafasi. Wale watu wanataka tu tunasafirisha, yani na hewa tu tunailipia, kwa sababu nia yao ni sisi kutokuwa na uwezo wa kujimudu. Ndio maana hata huyu Masudi Kipanya kaasembo gari, lakini wanasema ni gari lililotoka China, linauzwa dola 600 hivi gari kutoka China. Ila kuna process kazionyesha pale, process za kuchomelea lile bati kazionyesha pale mpaka gari inaanza kutembea. Zile zote wanasema hapana, alilivunja vunja lile lile la Wachina. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kwa sababu wameagizwa kusimamia hao wasijaribu kuishi kwa namna yoyote iliyo nafuu. Na kilimilimi kama Mbarikiwa, finyeni haraka sana. Mimi nimesema ukijua fahamu jambo moja, ukilalamika unapoonewa watakuua, ukinyamaza unapoonewa utajiua. Narudia tena, fahamu na wao wananisikia hapa. Ni kweli wamedhamiria, atakayelalamika wakati anaonewa watamuua, watampa kesi, watampa kesi. Lakini mimi nakwambia hivi, na wewe ukinyamaza wakati unaumia utajiua. Kwanza ni rahisi, kuna siku utakuja kuchukua hatua mbaya dhidi ya mtu mwingine kwa sababu ulikuwa na mambo yaliyorundikana ndani ya moyo wako. Hapo ndio utapata kesi ambayo watakufunga na kusema ulipokuwa unasema wewe mkamilifu, kumbe wao wenyewe ndio waliokutibua. Wao wenyewe ndio waliokutibua na walikudhibiti usiongee. Mimi niwaambie hivi, kazi ya neno la Mungu ni kuwafungua waliofungwa. Mimi nataka nikemee roho ya woga ndani yako. Nataka nikemee roho ya woga, usiwe kiumbe ambaye utaogopa kuongea jambo ambalo haliko sawa. Sasa hivi umo barabarani, jadili yote, lakini ukigusia jambo la Mbarikiwa mnasemaje? Sasa hilo tuliache hilo. Sasa ufahamu, hawaachi na Mbarikiwa tu, wanaacha mambo mengi sana. Na akikaa yeye mwenyewe akijumlisha yule anavyoumia, yule alivyoumia, yeye alivyoumia pale, kipande kikubwa cha watu sasa ndani ya mioyo wameweka mioyo ya kujinyonga na mioyo ya kisasi, kitu ambacho the end of the day watu watakuwa na mkono unacheka, lakini kumbe ndani umevurugika. Saa yoyote utainua upanga utakata mtu. Saa yoyote utakuja kuropoka.
Neno baya kuliko yale ambayo ungeongea kwa mchakato na kwa utaratibu. Mimi nimeongea jana kwa ukali na naendelea kuongea. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kutawala ubinadamu wa mwanadamu mwingine. Wana haki ya kutawala mali, sio ubinadamu wa binadamu mwingine. Wana haki ya kutawala mali tunazochuma kwa mapambano makali, wakatuwekea matozo, wakatuwekea mikodi, wakatuwekea mimashine, wakatulazimisha tununue mimashine,